Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba. Ahmed Ali ndio mwanzilishi wa Kispika kwenye hamasa za mpira hapa Tanzania. Lakini hamasa hizi zinazoendelea sasa hivi ni kwa ajili ya mechi ya Jumapili dhidi ya CS Sfaxien ambayo mnapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mnaenda kuelekea mechi hiyo mkiwa na kumbukumbu ya machungu kufungwa pale mji wa Constantine, Algeria dhidi ya Constantine. Mechi hii ya Jumapili mnahisi mnaweza mkatoboa Simba Sports?
Tunayo kumbukumbu, lakini kumbukumbu yetu sio mbaya kwa upande fulani, kwa sababu target yetu tulisema mechi zetu za nyumbani tunapata matokeo. Tumecheza mechi ya kwanza na Bravo, tumepata matokeo ya goli moja, tumekusanya pointi 3. Target yetu mechi zetu za nyumbani zote tukusanye pointi 3, mechi 3 pointi 9. Nje kwenye mechi 3 tukusanye pointi 3 au tupate pointi 2, tuwe tuna pointi 12 au pointi 11. Kwa hiyo kwenye mipango yetu, hatua ya kwanza tumefanikiwa na Bravo. Tumeenda nje dhidi ya Constantine, tumeambulia kupata goli moja ambalo limetuongezea idadi ya baadhi ya kitu katika zile point, kwa sababu inawezekana baadaye kundi likaamuliwa kwa magoli. Tumepata goli dhidi ya Constantino. Kwa hiyo goli letu baada ya goli moja la hapa ya Bravo, tumeongeza na goli lingine ambalo tumepata dhidi ya Constantino, tumekuwa na pointi 3 na magoli 4. Kwa hiyo kwetu kule tumepoteza, lakini nafsi zetu hazijatuuma zaidi. Ndio maana tunakazania hili Benjamin Mkapa. Siku ya Jumapili tukate tiketi zetu tufike uwanja Benjamin Mkapa. Mshabiki ni mtu wa 12 uwanjani na mchezaji anapata support kutoka kwa mshabiki baada ya kumshangilia. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa klabu ya Simba wote tukate tiketi twende Benjamin Mkapa. Target yetu na mipango yetu kila mechi Benjamin Mkapa tuchukue pointi 3, tuwe na pointi 9, tukatafute pointi hata 2 au 3 ugenini ili tuweze kuongoza kundi letu. Kwa hiyo kwa upande wangu mechi dhidi ya Constantino haijatuathiri sana kwa sababu tumeona hata mazingira. Leo mchukue Mwarabu mchezeshe hapa saa 7 au saa 8. Atakuwa mwekundu, atabadilika na kutapika, atatapika kwa sababu ya hali ya hewa. Juzi Simba wameenda wamecheza, tumesikia watu walioenda kule. Hali ya hewa ya kule muda wote, kama ukiwasha freezer toka jana haujaifungua, alafu uje uifunue baridi yake, alafu ikachanganywa na mvua. Kwa hiyo mimi niwapongeze wachezaji wamepambana. Kama ingekuwa timu yetu dhaifu, magoli tungefungwa mengi zaidi hata yale mawili. Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini si tuko pamoja na wao. Jumapili tutaenda kuwapa support Benjamin Mkapa.
Shabani, mnaenda kukutana na CS Sfaxien ambao hawana alama yoyote katika kundi lenu wakiburuza mkia. Hii inawapa ugumu gani au urahisi gani katika kundi lenu kuelekea mechi hiyo?
Ugumu upo. Mtu mpaka kaingia hatua ya makundi na maana sio mbaya, ni bora, lakini mwisho wa siku ubora wako wa kuingia katika hatua ya makundi unaamuliwa dakika 90. Dakika 90 na ndo zimemfanya Sfaxien kupoteza mechi mbili mfululizo. Kapoteza mechi ya kwanza, kapoteza mechi ya pili. Na sisi hatubweteki kwa sababu kapoteza mechi mbili mfululizo kwenye dakika 90. Sisi tumeshinda mechi moja dakika 90 tumepata pointi, mechi moja tumepoteza dakika 90 goli 2-1. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa sababu kafungwa mechi mbili basi kwetu atakuwa dhaifu. Timu inaingia uwanjani, wachezaji na benchi la ufundi wakimheshimu mpinzani, na sisi mashabiki tunamheshimu mpinzani kwa sababu tunajua mpira una matokeo matatu: kushinda, kutoa sare na kufungwa. Ndio maana tunahamasishana sasa tufike Benjamin Mkapa kwa wingi, tukapige kelele zetu kwa wingi kwa sehemu yetu mashabiki, twende kwa support timu yetu kwa wingi. Wachezaji sasa wale 11 wachanganye na vibe letu sisi watu wa 12 uwanjani, ikiwezekana tuweze kupata matokeo, tukusanye tuwe na pointi 6, tumsubiri mtu mwingine tuchukue 3 tena nyumbani, inshallah tuombe Mungu ugenini tupate hata pointi. Kwa hiyo mimi niseme katika makundi hamna mtu wa kumdharau, tunaocheza nao hata kama mpoteza michezo lakini ni bora vile vile.
Shabani, kwa jinsi Simba yako ulivyoiona mechi 11 za ligi kuu lakini pia mechi 4 za kombe la shirikisho mpaka sasa hivi ilipofikia, unaona kuna tatizo sehemu gani na dirisha dogo la usajili linakaribiwa kufunguliwa? Sehemu gani kunahitaji maongezeko kidogo ili Simba yako izidi kuwa bora zaidi?
Timu yetu imetimia karibu idara zote kwa sababu ina watu wawili wawili. Sehemu zingine ina watu wanne kama sehemu ya goalkeeping. Nadhani na kama magolikipa bora watano au wanne. Na hao magolikipa wakienda kwenye timu zingine wafalme. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimeona iongezewe nguvu ya namba 10 ambayo anacheza Jean Charles Ahoua.
Ni mchezaji mzuri, lakini anaibidi lazima apatikane na mtu wa kumpa changamoto. Nimeona Elie Mpanzu anasema anaweza kucheza namba 10, lakini mwalimu ndo anajua confirm yake, kwa sababu mwalimu katuambia Fadlu Davids, Elie Mpanzu anaweza kucheza zaidi ya namba 4 uwanjani. Kwa hiyo ataangalia mchezeshe namba ngapi, lakini kama mimi ningekuwepo, kama inawezekana, kwa ushauri wangu wangeongeza namba 10, na inshallah ingewezekana wangeongeza na namba 8 nyingine, kwa sababu tunahitaji zaidi mbele. Ukichukua namba 6 kurudi nyuma, Simba iko vizuri kwa kila sehemu. Namba 6, namba 4, namba 5, namba 2 na namba 3 wote wako bora. Ndio maana umeona mtu kama sio bora amesajiliwa pale, kakimbia tena, kamkimbia mkongwe. Mtoto mdogo kaenda kumkimbia mkongwe, kaenda kwenye timu ambayo anajua haina changamoto na wala haina wachezaji bora. Kwa hiyo mimi niseme tu, fullback namba 2, fullback namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, wachezaji wetu wako vizuri, na kadri muda unavyozidi kwenda ndo wanazidi kushikana na kuwa bora zaidi, na inshallah mimi na uhakika timu yetu tukipata namba 8 na namba 10 basi kila kitu kitaenda vizuri.
Shabani, jina linaloimbwa sana katika dirisha la usajili ni jina la Feisal Salum Fei Toto, mchezaji wa Azam FC. Kwako Feisal akitua ndani ya Simba, unaona ana uwezo wa kupata namba ndani ya kikosi hiki cha Simba sasa hivi?
Anaimba kwa sababu mchezaji bora. Ukiwa bora lazima utake timu bora. Simba timu bora. Unapozungumzia Simba na maana unazungumzia timu ambayo katika vilabu bora Afrika iko nafasi ya 7, right? Kwa hiyo huwezi kuwa nafasi ya 7 ukawa na timu bora. Umefika nafasi ya 7, umeteuliwa nafasi ya 7 na CAF kwa sababu kuna kitu ulikifanya. Kwa hiyo sisi tuko bora katika ukanda huu na ndo tunabeba CECAFA. Lakini niseme tu, unapomzungumzia mchezaji kama Feisal Salum, halafu sio foreigners, ni Mtanzania, ni mtu ambaye kila mtu anahitaji huduma yake. Na hata Fei anajua kabisa kwa mpira anaocheza klabu gani ambayo itampeleka juu zaidi na inaweza kumfanyikia mafanikio ili ikiwezekana aweze kusonga mbele kama alivyokuwa kina Mbwana Ali Samatta, kama alivyokuwa wengine ambao wamepita katika klabu yenye mafanikio kama Simba Sports Club. Kwa hiyo hata Fei katika nafsi yake, tuache sisi mashabiki. Akija Simba nadhani ndo ataishi maisha mazuri na atarelax kucheza mpira na atakuwa mchezaji bora zaidi ya hapa alivyokuwa sasa hivi. Kwa hiyo akiingia katika kikosi, swala la yeye kuanza au kutoanza hilo ni swala la mwalimu, hata ikikuwepo kipindi hiko kama akiwa Fadlu au akiwa mwingine, lakini mwalimu yeye ndo atakayependekeza mchezaji gani aanze. Lakini kwa uwezo wa Feisal Salum, hamna mtu asiyojua kwamba Feisal Salum ni mchezaji wa kalba ya design gani. Ni mchezaji bora, mchezaji mzuri, yuko vizuri na ana kila kitu. Aliondoka kwenye timu ya nyuma mwiko, maneno mengi wakasema hana chochote atakachokifanya, tutamfanya hivi, wakamchukia. Akifika uwanjani wanataka kumzomea. Mwisho wa siku kilichomnyima ufungaji bora kwa sababu ya hii matimu yetu ya Simba na Yanga, watu wamempendekeza mtu fulani, kila goli la penalti wanampa, lakini dogo kapambana. Sasa hivi tumemuona vile vile katika Azam na yeye ana magoli ya kutosha na assist nyingi anafunga. Kwa hiyo mimi niseme tu Feisal Salum akija Simba ni mchezaji ambaye kwenye benchi lazima atavaa jezi. Ila kuanza hilo ni swala la mwalimu, lakini kwa upande wangu ni mchezaji wangu bora katika nchi yetu ya Tanzania kwa namba 10 yake ambao katengenezwa na Nasr Nabi, nadhani alikuwa kiungo, mchezaji yuko vizuri.
Shabani, kwako wewe unasema Feisal kuanza ni jukumu la mwalimu. Sasa mfano mwalimu huyo huyo amekupa nafasi, Feisal ametua ndani ya Simba, unaambiwa namba 10 kuna Ahoua nje, kuna Feisal Salum Fei Toto, nani mmoja aanze? Kwako wewe utamshauri nini mwalimu? Aanze na Ahoua au aanze na Feisal?
Kuna vitu viwili viko kwa Feisal Salum. Feisal Salum naweza nikampa max ya yeye ya kwanza kuanza. Kwanza ni mtu ambaye ana maamuzi muda wote akiwa na mpira mguuni. La pili ni namba 10 ambayo inalazimisha wewe beki ufanye anavyotaka yeye. La tatu anapiga. Kwa hiyo mimi upande fulani nitampa kwanza Feisal Salum, lakini la mwisho nitampa kwa sababu ni Mtanzania ambaye anasaidia mpaka national team ya nchi yangu ya Tanzania. Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri lakini Ivory Coast. Inapotokea katika swala la utaifa lazima nimzungumzie mchezaji ambaye ni wa kwetu na anapambania kwetu. Kwa hiyo mimi kwa upande fulani nitampa Feisal Salum aanze namba 10.
Shabani, Waswahili wanasema ukimuona Doto yupo nyuma, jua Kulwa ametangulia mbele, na uwezi ukaizungumzia Simba bila kuwataja watani zenu Yanga. Yanga siku ya kesho Jumamosi wakiwa katika mji wa Lubumbashi wanacheza mechi yao ya tatu hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe. Yanga mtani wako anaburuza mkia katika kundi lake. Amefungwa mechi mbili mfululizo, magoli mawili mawili. Mpaka sasa hivi Diarra hana clean sheet hata moja. Mechi hiyo unaizungumziaje mtani wako anapoelekea huko?
Nimejaribu kufanya mawasiliano na Mzee Magoma, na kama laiti ningekuwa najua namba yake ingekuwa vizuri zaidi, lakini kuna mtu nilizungumza naye nipate namba ya Mzee Magoma kwa sababu kuna dua kawapiga inaitwa Kurujuani, bado haijatosha.
Fanya naye mawasiliano kama nani?
Mimi sitaki Yanga washinde, niseme ukweli. Mimi ujue sio mnafiki. Mimi napenda nizungumze kitu ambacho kiko tu wazi. Magoma kange kwa dua, ana dua nyingine ya kuwazofisha zaidi ya Kurujuani. Angenipa mimi niitwange ile dua.
Baada Magoma kupiga kurujuani na wewe upige nyingine.
Nipige nyingine ili kesho siku ya Mazembe mimi nataka nyuma mwiko uzidi kugandia pale usitoke. Si nyuma uko mwiko. Mwiko nataka uzidi kugandia pale usitoke ule mwiko. Mimi kesho nawaombea mabaya Yanga. Mimi niseme tu ukweli. Mimi sifichi.
Na unaungana na ndugu yako Mikoi Kisugu.
Mimi Simba na Moise Katumbi ambaye ndo mmiliki wa TP Englebert Mazembe na Mohamed Dewji Mo, wote matajiri. Familia yetu moja. Yanga nyuma mwiko na AS Vita Club ni familia moja. Kwa hiyo Yanga ya familia yao AS Vita si familia yetu Kongo TP Mazembe Anglebert. Kwa hiyo kesho dua ndani ya TP Mazembe. Mimi naomba wallahi kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu na leo Ijumaa nisije nikafa sasa hivi nikaonekana kafiri. Kesho namuomba Yanga afungwe. Wallahi lazimu kwa kutoka moyoni. Sio kumzi uongo.
Kumbe tayari Simba na Yanga ndani ya nchi ya Kongo mshajichagulia vipande vyenu
Tuna familia. Moise wakati anacheza na Experience hapa Benjamin Mkapa alihitaji support, alihitaji support ya nani?
wa Tanzania.
Simba Sports Club. Ndio maana hata mimi hapa nilipewa gari mbili na Moise niwapeleke vijana pale Benjamin Mkapa akasupport TP Englebert Mazembe. Sports Club Villa, nani Sports wale AS Vita Club. AS Vita Club ni Yanga.
Kwa nini Yanga?
Si familia yao tunaona wanakopeshana mpaka wachezaji. Washaona Simba kaenda kuchukua mchezaji wa mkopo Vita Club.
Kwani mlishawahi kwenda kuomba?
Eh?
Mlishawahi kwenda kuomba kwa
Hata tukiomba hawezi kutupa, kwa sababu tumeona mifano.
Mlishawahi kuomba Kongo?
Tumeona wachezaji wengi ambao tumeona kuna wachezaji wengi wametoka AS Vita Club wanaenda kule kirahisi. Tumeona sisi wachezaji wa TP Mazembe kwetu familia, na kuhakikishia hilo Mazembe sisi na ndo ndugu yake Mazembe tumempa Mbwana Ali Samatta ambaye anaimbwa mpaka leo Kongo. Juzi tumemuona anamaliza mechi ya timu ya taifa wa Kongo wamesimama. Sio wa Tanzania wale, wa Kongo wanamuimbia Samatta nyimbo, lakini akiwa yuko Kongo wala sio yuko Tanzania. Kwa hiyo na sio baya sisi. Sisi na TP Mazembe Anglebert familia moja.
Lakini Shabani pia TP Mazembe washai kumtoa Chico Ushindi akaenda kucheza Yanga.
Alikuwa Galasa ndio maana alitolewa, alikuwa achezi. Alikuwa Galasa. Ndio maana hata huko nyuma mwiko alivyoenda hakuchukua muda, akacheza miezi 6 tukaondoka, alikuwa Galasa. Lakini ukizungumzia TP Englebert Mazembe katika rekodi zao wanaweka kumbukumbu. Timu gani Tanzania TP Mazembe imekupa mchezaji bora? Watakwambia Mbwana Ali Samatta. Mdengereko sio Matumbi ambaye mpaka sasa hivi za Ulaya. Tumemuuza Simba kupitia Mazembe. Mazembe wametupa yule mtoto, lakini kafika mjini kawa na tamaa. Baleke kaja kalukaluka hapa ameleta tamaa, watu wamemshawishi huko, ameingia huko, mwisho wa siku kaenda nyuma mwiko, mwiko sasa hivi umemgandia, wamtaki, anataka kuondoka. Maana nimesikia hata Kongo kaachwa. Kaachwa ibidi aende Kongo kaachwa.
Pale Lubumbashi hajaenda.
Kabaki hapa kwa sababu ya maneno yake na tamaa. Na niwaambie wachezaji, kuna vitu wenyewe wanasema kwamba sijui mambo yao ya kienyeji yenyeji.
Ana maneno gani?
Tunajua wenyeji, ndio maana mwenyeji mwingine kaenda juzi kasajiliwa Mwenda.
Kabla
Kaondoka Simba kaogopa kulogwa
kufika kwa Mwenda, tuendelee hapo kwa Baleke kwanza.
Baleke si ndo kabaki kwa sababu wamempa tuhuma kwamba siku na taarifa gani kavujisha kwamba kule Mazembe kawaambia na nini, lakini hiyo hiyo ndo kaida yao Yanga. Mimi sishangai. Kwa hiyo amemwacha. Na wao ndo alimsifia amepata steka la magoli. Sasa nashangaa tena anabaki Dar es Salaam, timu inaenda kupeperusha bendera DRC Congo, na yule mkongomani pale ndo kwao angeenda kuwasaidia, wamemwacha.
Shabani, umekuwa na haraka na sakata la Israel Patrick Mwenda ambaye hivi karibuni juzi tu ametangazwa kusajiliwa na Yanga akitokea Singida Black Stars, ambaye mwanzo alikuwa ni mchezaji wenu. Kuna sintofahamu ilitokea pale mpaka akaelekea Singida. Lakini tukiangalia ndani ya misimu miwili mitatu ni takriban wachezaji Simba wanaweza kaenda moja kwa moja Yanga au wakapita sehemu nyingine wakacheza kwa muda mfupi. Na sizungumzia hapa ni miezi 6, lakini pia wakaenda Yanga. Tumeona hilo kwa Jonas Gerard Mkude, ametoka Simba akaenda Yanga moja kwa moja. Tumeona pia kwa Jean Otos Baleke ametoka Simba akaenda Libya akacheza miezi 6 akarudi Yanga. Clatous Chota Chama tumeona hivyo hivyo. Israel Patrick Mwenda tumeona hivyo hivyo. Hii ina maana gani? Wachezaji takriban 6 wa Simba wanatoka Simba wanaenda Yanga.
Uwezo wao umeisha. Tukikuhitaji kukutumia na tukikuona uko bora, huwezi kuondoka klabu kama Simba. La kwanza. Kwanza tuna uwezo wa kulifanya hilo. La pili, tuna uwezo wa kufanya chochote kwa mchezaji yoyote. Hawezi kuipinga kucheza Simba. Ukimwona mchezaji kaondoka, basi huyo mchezaji ukiona hivyo uwezo wake umekufa, ndio maana tumemwacha. Kwa hiyo wachezaji uliotajia wote wametumikia klabu ya Simba na muda wao umeisha, hawana uwezo tena wa kutumikia klabu yetu, ndio maana tumewaacha. Jonas Mkude mpaka anasajiliwa Yanga amekaa benchi miaka 3. Anashikia wenzie jezi. Sawa. Baleke huyo unamsema alikuwa anacheza lakini anaingia sabu. Kaja mwalimu Benchika kamuona katika mechi 2-3 anaambiwa acheze, anacheza nafasi 6 anashindwa kuscore goli hata kama moja. Mwalimu akasema huyu hafai aondoke, kaondoka. Mwisho wa siku wameenda kumuokota. Sawa. Ukimzungumzia Chama kacheza toka kwetu ana miaka 23 24, ana miaka 34 sasa hivi. Hawezi kukimbia na kasi yetu ya Simba. Sababu tuna vijana kama kina Jean Charles Ahoua, tunaona wakina Lazak Chasambi, wakina Barua, hawezi kukimbizana na mtu kama Chama, na tumeona juzi anakimbizana na wale Waarabu wachanga, mwisho wa siku anaishia anachia kucheza rafu. Ili Patrick Mwenda alishajiweka katika imani ya kishirikina mapema, hawezi kucheza klabu ambayo haina ushirikina. Kwa hiyo kaenda kwenye klabu ambayo yeye anaendana nayo na wana mambo hayo, na kwa kuthibitishia kwamba klabu yao ina ushirikina, klabu ambayo inatozwa faini nyingi kwa kuingia uwanjani kinyume na utaratibu wa shirikisho kwa imani za kishirikina, nyuma mwiko. Nyuma mwiko ndo anapigwa faini nyingi. Wao ndo wanaruka ukuta, wao nyuma mwiko, wao nyuma mwiko wanapita milango sio kwa sahihi, wao nyuma mwiko, nyuma mwiko wao ndo wanamwaga mavitu wengi uwanjani, nyuma mwiko wao kamera na ndo zimewamulika kwenye mavyumba kuna mavitu. Nyuma mwiko ndo wameonekana kamera, wameenda kuzifunika na tambara. Nyuma mwiko wao wamehama uwanja wa Chamazi wao nyuma mwiko. Yaani wao nyuma mwiko kila kitu nyuma mwiko, wameenda mpaka KMC Complex. Nyuma mwiko mtu anaenda kusujudu na laba ambayo katoka nayo chooni. Astaghfirullah, nyuma mwiko hawa. Kwa hiyo hawa watu lazima tuangalie. Sasa Mwenda kaenda kwa nyuma mwiko kwa watu wanaendana nao. Kasema huku mtu fulani akiondoka ndo anacheza. Hivi leo una akili timamu, utamfukuza mwanao ulomzaa umlete mtoto ambao sio wa kwako wa mkeo kamzalia nje?
Umemaanisha nini?
Shomari Salum Kapombe, beki bora la muda wote, aondoke afu aingie Mwenda. Takuwa mwandazimu wewe. Tena mwandazimu wenyewe wa mzazi wako kuvua nguo hadharani.
Kumbe Kapombe bado yupo sana Simba.
Ujue kuna uchizi wa kulogwa na uchizi wa mzazi kuvua nguo hadharani.
Kapombe bado yupo sana Simba.
Huwezi kumuondoa Shomari Salum Kapombe ukamtia Israeli Mwenda beki mfupi kama hivi. Hakuna kitu kama hivi. Kamfuata mfupi mwenzio ya ukwasi atola. Wote vijeba hivi. Kwa hiyo huwezi kumtoa beki kama Shomari. Beki bora wa muda wote. Shomari anacheza, Mwenda anasoma. Lakini mpaka leo spidi ya Mwenda na Kapombe zinafanana na Kapombe zinafanana. Wewe jiulize kwa nini? Anajilinda. Mohamed Hussein Zimbwe, Mwenda hajaanza kucheza mpira, yuko kwenye academy ya mpira wa makaratasi cha ndimu. Zimbwe anacheza mpaka leo. Spidi ya Zimbwe na spidi ya Mwenda, Zimbwe yuko juu. Na sasa hivi ndo anambeba mnyama dakika 90, uongo? Kwa hiyo huwezi kuchukua wachezaji ambao wana imani imani. Unapozungumzia Mwenda ana imani imani. Yaani atuonesie Simba lazima tuende kumtoa Shomari Kapombe tumchukue yeye, uliona wapi? Aende katika timu waliokuwa na imani imani za kuruka viwanja, kuruka ukuta na kupita mageta kwa sahihi. Ila sio Simba Sports. Lunyasi asili yetu. Unajifunza kwenye pitch, unamaliza ugomvi wako kwenye pitch. Uweze kwenye pitch mwaka wako mmoja wa pili, yallah. Tukikutumia tukiona ushatufanyia kazi yetu, umri umeenda, yallah, hatufugi wazee.
Shabani, sasa hivi mashabiki wa Simba mmekuwa na jeuri. Maneno haya miaka miwili mitatu iliyopita, misimu miwili mitatu iliyopita yalikuwa hayatoki katika vinywa vyenu, lakini sasa hivi wapo katika hatua ya makundi. Unaziona wapi Simba? Malengo yenu nyinyi ni kuvuka hatua ya robo finali ambayo takriban misimu minne mitano mmekuwa mkiishia hapo. Safari hii malengo yenu ni kufika nusu finali au kuingia finali kabisa ya kombe la shirikisho, lakini Yanga nao ni kuvuka robo finali kuingia nusu finali au kucheza finali kabisa. Je, malengo hayo kwa Simba na Yanga unaona zikitoboa kimataifa msimu huu, zikivuka hatua ya robo finali?
Malengo yetu kwanza kuchukua kombe la shirikisho kwa sasa. Tushachoka kwa kusema si robo, si nusu, si nini. Kuchukua kombe. Mwaka robo ndio tulitupa heshima hiyo, lakini sisi tunaiona sasa hivi haitoshi. Tumekuwa na robo tano wamecheka.
Robo moja mpaka sasa hivi kamasi zinawatoka na midenda na watoka kama teja anayekula mesadoni. Mechi mbili wamegongwa zote hawana goli. Wanatafuta robo hiyo tulichukua tuenda mara tano ya klabu bingwa. Wanahema. Mpaka sasa hivi wanaongea maneno mengi na wameenda Kongo. Kwa hiyo mimi ninachosema nawatakia kila la heri timu yangu ya Simba, na malengo yetu viongozi na wachezaji wajue, wala sio kufika nusu. Malengo yetu lile kombe lije. 93 tulileta kombe lichota finali uwanja Uhuru. Tumeleta Simba Sports Club. Kombe limechezwa Uhuru. 2023 24 wame nyuma mwiko wamecheza finali. Wameshindwa kuvunja rekodi yetu. Sawa. Kwa hiyo mwaka huu tunataka tuvunje rekodi yetu wenyewe ya kufika finali. Tunataka tuchukue lile kombe la shirikisho.
Unaona linawezekana hilo?
Tunachukua kombe la shirikisho mujarabu bila hata wasiwasi. Na wala hatuna hofu na hilo. Na asiyekubali shauri zake. Nyota njema huonekana asubuhi.
Na watani zenu unaona wapi?
Umetoka siku mbili, unaenda kutafuta riziki. Kila siku ukirudi watoto bado unawakorogea uji wa muogo. Wewe inabidi utulie.